Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea tena katika mwanzo wa aya za Surati Taghabun na kuongezea baadhi ya maalumati. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Ya'lamu ma fi as-samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bidhati as-sudur. Naam. Tumesema aya mwanzo baada bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillah. Naam, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kinamtakasa Allah peke yake kila kilichomo katika mbingu na katika ardhi, kila kitu. Naam, na hii ni amri yake Mwenyezi Mungu, kaumba vitu na vyote ameviamrisha vimtii na kumtakasa, na vyote bila kupinga. Mfano wa vitu vyote ukiwacha jini wal ins ni mfano wa malaika, hawamaasi Mwenyezi Mungu, wanatekeleza yale wanayotumwa kufanya. Malaika la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamaasi Allah yote kwa yote anayoamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale wanayoamrishwa tu. Kadhalika viumbe vyote vingine ukiwacha malaika na binadamu na jini, al-ins wal jin, basi viumbe vyote vinamtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza yale wajibati zilizotumwa. Jua wewe ng'ara, nenda mchana kutwa, mwezi usiku, fanye kazi yako, bahari, kila kitu, upepo, kila wanyama, kila kimoja kinamsabihi Mwenyezi Mungu na kutekeleza yale yaliyokusudiwa. Aliyebakia binadamu ndo peke yake aliambiwa sisi tunakufanyia kila kitu. Wasakhara lakum shamsa wal qamara wasakhara lakum kila kitu Mwenyezi Mungu amekutengezeni, al-ardhi na nini na jua na usiku na mchana, vyote vimefanywa kwa ajili yako binadamu. Halafu kisha umepewa uhuru, lakini umeambiwa umtii Mwenyezi Mungu, utekeleze na umtakase kama alivyotakasa viumbe vyote, kwa sababu vyote vyote yusabihu lillah ma fi samawati vyote wa ma fi al-ardhi vyote, illa thaqalain al-ins wal jinn. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akawa mkali kwa binadamu, kwa sababu ni kidogo wenye kushukuru, kidogo wenye kumsabihi, wa qalilun ni kidogo sana wenye kushukuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ndio kwa maana akakemea kwa ukali, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, kemeo na tisho kubwa, nitawacha kila kitu kukuhisabuni tu nyinyi siku kama miaka 50,000. Kwa ajili ya nini? Jeuri zenu. Mmepewa akili, mmeambiwa fanyeni mnavyotaka, lakini hii njia ya haki na hii njia ya batili, hii itakupeleka peponi, hii njia ya motoni, na yote haya bure. Na wengi hawamshukuru Mwenyezi Mungu wala hawamsabihi na kumtakasa, bali wanamkataa kama kuna Mungu. Huyu ndio binadamu na huyu ndio jini pia, aljin wal ins. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anakumbusha binadamu, na hizi aya anakusudia binadamu hujue kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu vinamtakasa, na yeye ndio mwenye mfalme, na yeye ndio mwenye sifa njema zote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usifikiri kama Mwenyezi Mungu ana upungufu katika uwezo, uwezo wake mkamili kamilifu, na kwa kila kitu anachotaka kufanya Mwenyezi Mungu anaweza.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na qadir nasema mubalagha katika qudra, uwezo. Qadirun, qadir, qadir yani mwezo wa kila kitu, sifa iliyokuwa uwezo wa hali ya juu kabisa, imetumika mfumo wa fa'il, qadir, alim, alimu bidhati sudur. Kwa hivyo alafu huwa alladhi khalaqakum, yeye ndio aliyokuumbeni. Faminkum kafirun wa minkum mu'min, miongoni mwenu yupo aliye kafiri na miongoni mwenu yupo aliye mu'mini. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah subhanahu wa ta'ala anayeona yale mnayoyatenda, basir, anayeona. Kwa hivyo baada ya kutaja kwamba yeye kwa ala kulli shay'in qadir na kuelezea ule uwezo wake ni kutokana kwamba kaumba binadamu, huwa alladhi khalaqakum, amekuumbeni na katangulizwa binadamu kwanza, na kakuumbeni ilivyokuwa wajibu ni kwamba mumtii na mumsabihi, mumtakase, lakini la, mmekusudia wengi na faminkum kafirun, kwa sababu makafiri wengi zaidi. Faminkum kafirun umetangulizwa pia kutajwa kafir, wa minkum mu'min, na miongoni mwenu wako walioamini. Wallahu bima ta'maluna basir. Halafu ndio anakuja baada, wallahu ala kulli shay'in qadir, kakuumbeni nyinyi binadamu. Halafu ndio kataja vilivyokuwa vikubwa zaidi kuliko nyinyi binadamu. Khalaqa as-samawati wal ardh, khalaqa as-samawati wal ardha, akaumba mbingu na ardhi bil haqi, kwa haki ameumba. Na unaposema kusema ameumba bil haqi, bihikmatin aliya, kwa hikma iliyokuwa kubwa kabisa. Anasema kaumba kila kitu, kullu kaun, ulimwengu wote ameumba kwa hikma, na kila kitu kakipangia mipango yake, biinsafun wa adlun ajib, katika uadilifu kila kitu. Anaposema Mwenyezi Mungu katika surati Rahman, washams wal qamaru bihusban, mbingu jua na mwezi vinakwenda kwa hisabu iliyokuwa daqiq safi, bila kubadilika wala kusita wala kuharibika wala kuondoka katika njia yake. Kila kitu kinakwenda kwa wakati wake, kwa spidi yake, katika njia yake. Washamsu wal qamar bihusban, hii ndio maana yake ameumba bilhaq, yote kwa ajili ya wewe binadamu vikuhudumie hivi, na ukajua season, so siku za kiangazi, siku za baridi, siku za joto, siku za vuli, siku za masika, siku haya yote anakupangia mwaka mzima. Wewe programu ushawekewa. Leo joto inahitajika joto, na leo nalichukia joto, lakini na faida yake kubwa. Na leo baridi imekuja, baridi ya Mwenyezi Mungu anapanga mvua leo kwa wingi, leo jua kali. Haya yote inakuja kwa hikma, hikma kubwa. Bilhaqi ndio inakuja hapa, ameumba kwa haki. Kwa hivyo, na kama walivyosema wengine, ameumba bilhaqi na lilhaqi, kwa ajili ya haki na kuonesha, kudhihirisha haki na uadilifu. Na Mwenyezi Mungu ndio akaumba shamsa wal qamar bihusban wan najmu washajaru yasjudan. Na ilivyokuwa ameumba samawati wal ardhi bilhaqi, halafu karejesha tena katika kumtaja binadamu, wasawwarakum, wasawwarakum, akakufinyangeni na kukupeni sura, akakutengezeni katika matumbo ya mama zenu mpaka mkatoka wazuri kabisa. Wasawwarakum, anaposema wasawwarakum, kwa sababu yeye ndio mwenye kuumba Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, apendavyo mwenyewe katika steji za nini za kuumbwa binadamu. Lakini kamuumba na tokea mdogo. Wewe wenyewe tizama, ufikiri umeumbwa umetoka binadamu, mfano wako, mfano wa mzee wako, baadaye utakuja kuwa wewe sasa mchanga, utakuja kuwa mkubwa, halafu kawa kama mzee wako. Tizama mwendo wake, tizama usemaji wake, tizama kucheka kwake, tizama meno yake, tizama namna anavyo, kila kitu kinakuja nini, kinamrishi mzee. Na hii hikma kubwa, fa ahsana suwarakum. Na binadamu hajazaa mnyama au chochote, amefanya viumbe, kiumbe ndio alikuwa bora kuliko viumbe vyote. Fa ahsana suwarakum, Tengeneza na kuzifanya nzuri sura zenu. Na kwa hivyo binadamu amejaliwa ahsan min kulli makhluq, fa ahsana min kulli shay, kila chochote ukifikiria. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, ameumba Mwenyezi Mungu kila kinachokwenda katika ardhi kutokana na maji. Faminhum man yamshi ala batni, miongoni mwao wanakwenda kwa tumbo. Kwa hiyo binadamu unataka kwenda kwa tumbo Faminhum man yamshi ala rijlain, haijambo, wengine wanakwenda kwa miguu miwili na wewe ndio katika hao. Faminhum man yamshi ala arba, na wengine wanakwenda kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo unapokuja katika kauli kama hii, fa ahsana suwarakum, akafanya sura zenu nzuri. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri. Tawilul qama, amesimama na kwenda straight, sio kama anapinda. Hakuna binadamu yote anataka kwenda kama jongoo au anataka kwenda kama kuku pande upande, au anataka kwenda kama simba, aruke miguu ya mbele kwanza alafu ya nyuma na inua juu alafu hataki kwenda hivi, hataki, anajua kwamba hakuna maumbile mazuri kuliko hivi. Na ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutupa kitu kikubwa, fa ahsana suwarakum, na ile kitu kilichokuwa amemfadhilisha binadamu hata kuwekwa sambamba na kutaja katika kuumba kwa mbingu na ardhi, na tukamuumba binadamu. Wewe nani hata uingie katika ukubwa wa mbingu na ardhi? La, wewe Mwenyezi Mungu amekukirimu. Anapotajwa vitu maumbile haya makubwa makubwa, sayari kubwa kubwa, nyota, jua za kila, yani nyota ni jua sasa, jua letu hili ni nyota katika nyota zote hizi. Nyota zote tunaziona ni majua kama letu, lakini kwa sababu ziko mbali sana tunaona kama kidoto tu usiku, lakini ukisogea masafa ya jua na kilomita 150 milioni 150, ikawa hizo ziko mbali. Maanake mengine huwezi kuhesabu kwa kilomita, unahesabu kwa miaka ya msafa ya miaka ya mwendo wa light years wanasema. Sasa hizi Mwenyezi Mungu ameziumba zote hizi kwa kubwa, lakini wewe binadamu umeumbwa fa ahsana suwarakum, akakupambeni. Subhanallah. Na baada ya hivyo yote haya, huwa alladhi khalaqakum, kakuleteni alijadu min aladam, from non existence, mlikuwa hampo, akakuleteni katika dunia hii, kaumba kila kitu. Wewe unakuja mwisho tu mheshimiwa. Mfano wake, mfano yule alijenga nyumba yake, anahamia lini mpaka amalize kutia fanisha, mpaka amalize kusafisha, mpaka amalize kila kitu, sio? Halafu anaingia tu nyumba safi, anaingia na gari lake pale, benzi au sio gari gani, anaweka, anaingia nyumba yake. Ndio wewe binadamu, kila kitu umetengenezewa, unakuja unakaa tu katika kila kitu tayari. Subhanallah. Haya yote kuonesha Mwenyezi Mungu amekuumbeni. Al-ijadu min al-adam kwanza, kwamba min al-adam ulikuwa non-existent, hujawa una exist, akakuleteni mkawa mpo katika ulimwengu huu. Halafu alladhi khalaqakum, ukitazama maana yake a'takum kulla muqawimati al-haya, amekupeni vitu vyote mnavyohitajia katika maisha yenu, necessities of life, amekupeni kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akakujieni akakuumbeni maumbile haya ambayo mnayapenda fi ahsan taqwim. Halafu tena akakujalieni nyinyi peke yenu katika viumbe mnoshona nguo nzuri zikakupambeni na rangi za kuchagua, mkavaa mkashine kabisa, mnakwenda pale mnang'ara. Haniambie mnyama gani anavaa nguo? Hakuna hata mnyama mmoja. Labda wale wenye kufuga wanyama majumbani, mbwa na paka huwa wanavalisha nguo. Kima wanavalisha nguo, wanafanya resi za mbwa wamevaa nguo, huyu namba 7, huyu namba 8, au paka au... Lakini binadamu ndo peke yake anaishi katika maisha tofauti na viumbe vingine. Anajenga nyumba, anakaa kifamilia, anakaa na majirani, wanasaidiana, haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyomjalia binadamu. Fa ahsana suwarakum, amefanya sura zenu na katika kila mambo yenu pia kwamba ni mazuri. Halafu binadamu, walaqad karramna bani adam, na tukamfadhilisha ala kathir, katika wengi zaidi kuliko viumbe.
Na binadamu haya jua yote haya, kapewa akili na kapewa hidaya. Hapa kwamba amepewa hidaya binadamu achague njia anayotaka, lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe insani, ewe binadamu, kitu gani kilichokupa ghurur? Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, aliyekuumba akakuweka sawa kabisa. Khalaqaka fasawak, amekuweka sawa kabisa, faadalak, akakunyosha kabisa. Tawil alqama fi ahsan taqwim fi ayi surati ma shaa rakabak, katika sura yote alikuwa akipenda Mwenyezi Mungu akakujenga tarkibi, yani kujenga kitu, kutengeneza, rakabak. Basi binadamu huyu akajeuri, astaghfirullah, akawa anasema hakuna Mungu, akawa hajali anachokifanya, hana shukrani huyu binadamu. Kwa nini? Kwa sababu kapewa akili na kaoneshwa njia, lakini hataki kufuata. Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aliposema khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, kwa hivyo basi miongoni mwenu wako makafiri na miongoni mwenu wamo waliokuwa nini, waumini. Hapa tu dalili ya kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu amempa choice binadamu afanye anavyotaka. Halafu kama viumbe vingine vyote vinatekeleza vile anavyoamrisha. Ataina ta'iin, tunakuja kwa kutii, tupe tu amri tutekeleze yale na tunaambiwa. Kwa hivyo pamezuka katika miaka ya mwanzo mwanzo zimezuka baadhi ya masala ya kwamba hali binadamu anafanya anavyotaka yeye au kila kitu kishaandikwa inabidi lazima ndo afanye. Hapa ikatoka school of thoughts, school of nini, philosophical school based on the belief that nini, binadamu are controlled by predestination, kwamba kishaumbiwa kila kitu, kishapangiwa kila kitu, aje ndo atekeleze tu, akazini, akaibe, akafanye nini, ala, ndio hivyo. Yani hii hidayah aliyopewa na aya chungu zima katika Qur'an, hawa wakajiita wenyewe Jabria, yani kila kitu mujbar afanye bijabri, yani nini, kwa nguvu kama alivyopanga Mwenyezi Mungu, basi ndio hivyo hivyo. Ndio hapo ndio tukasema jana, hajasema huwa alladhi khalaqakum kafiran wa mu'minan, yeye ndio aliokumbeni makafiri na muumini. Ingelikuwa tangu hapo Mwenyezi Mungu kawajalia hawa tunataka mimi waingie motoni, la, kasema mimi yeye amekuumbeni fa basi natija yake ni minkum kafirun wa minkum mu'min, wenyewe mmejichagulia. Na dalili aya chungu zima, akasema Mwenyezi Mungu, ndio kwa maana hapa hal huwa mukhayyar, amehiarishwa mwenye afanye anavyotaka, au musayyar, kila kitu anapelekwa kama alivyopanga Mwenyezi Mungu. Unapata jabria watu hawa wenye kuamini kwamba la, lazima utekeleze kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Lakini hasa wenye qadaria, kwa qadar Mwenyezi Mungu amempangia, kwa kuwa anajua ilmu yake, anajua kwamba huyu atafanya hivi na hivi, ataingia motoni. Ilmu sabiqun, ilmu azali, tokea kabla hata kuumba kila kitu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba atamuumba nani wakati fulani na vitendo vyake itakuwa hivi na hivi. Kwa sababu hawa wanaosema aljabaria wakichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba binadamu anaumbwa katika tumbo la mamake, kwamba hadithi inasema nini? Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, ma min mauludin, la, kwamba binadamu anaumbwa katika tumbo la mamake kwa miezi 120. Kwanza anaumbwa nutfa, alafu alaqa, alafu anakuwa mudgha. Sasa katika muda ule anakuwa siku 40 na 40 na 40, naitafuta ile hadithi kichwani. Naam, Mtume sasa anasema nini? Anasema inna ahadakum yujma'u Khalquhu fi batni ummihi, mmoja wenu au nyinyi kwamba mnakusanywa kule kuumbwa kwenu bitatawur, kwa kukua katika matumbo ya mama zenu, bil atwar, kuna develop na kukua kidogo kidogo. Kwanza fi batni ummihi anakuwa 40 yawman, thumma yakunu fi dhalika alaqa, ikisha anakuwa alaqa kwanza nutfa, alafu alaqa 40 nyingine zile, misla dhalika alaqa misla dhalika, thumma yakunu mudgha. Stage ya tatu ya kukua katika tumbo la mama anakuwa mudgha misla dhalika 40 kama hivyo. 40 ya mwanzo nutfa, 40 ya pili alaqa, alafu 40 ya tatu mudgha, yani 120. Baada ya siku 120 katika stage ya mudgha, hapo tena binadamu anaanza kuelekea kufinyangika na kukua. Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, anaanza kupata organs zake zinaanza kuonekana kwa mbali, zinaanza pale wakati ule baada ya siku 120, yaani katika miezi 4 ya kuwa tumboni kwa mamake. Hapo tena inakuja stage ya pili ya kwamba ni thumma yursalul malak, ikisha anatumwa na kupelekwa malaika katika tumbo la mama huyu kwa kile kilichokuwa tumboni, fayanfukhu fihi ruhu, anampulizia malaika huyu roho. Bimaana roho inaingia katika maumbile kiumbe kipya kilichokuwa tumboni baada ya siku 120, yani baada ya miezi 4. Na dalili ukiweka sikio lako katika tumbo la mama watoto baada ya siku tumbo lake unasikia tutu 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 baada ya siku 120. Weka baada ya siku 110, hata kidogo hamna chochote. Lakini hata kujua kwamba hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yantiqu anil hawa, yani baada ya miezi 4 ndio anakuja kupuliziwa roho. Wala hakuna yote alikuwa kafiri akapinga maneno hayo akasema la uongo. Au akakwambia labda sasa atakwambia kwa sababu unajua mtu kwamba unahisi ukishika tumbo unaona anaanza kupiga siku ngapi toka kwanza kushika mimba aenda siku 120, yani miezi 4. La, hii ni haki. Fayunfakhu fi ruhu wa yumaru bi arba'in. Hapa maneno haya sasa kwamba anapuliziwa roho na anaamrishwa kwa mambo manne. Yumaru bi arba'in, mambo manne, arba'i kalimatin, yani maneno manne. Wakati anapuliziwa roho na anaandikiwa kabisa haya mambo nini? Yuktabu rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyun au sa'id, huandikiwa riziki yake yote, kila tuchokipata mpaka kufa kwake, na ataandikiwa ajali yake lini, dakika sekunde ile ile ya kufa. Alafu pia ataandikiwa nini? Amali zake zote azifanya nzuri na mbaya, kila kitu kinadawiniwa mwanzo. Na hii dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu kwamba mjuzi wa kila kitu. Yeye kaumba, ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye ndio mwenye kuumba. Halafu andikiwa washaqiyun, ikiwa mtu akwenda motoni, au said, au kwenda peponi mwenye furaha. Hadithi hii ndio alichukulia watu Jabria kwamba unaona kaandikiwa, kapulizwa roho, kaandikiwa kila kitu. Kwa hivyo anachokifanya binadamu kishaandikiwa kabla hiyo ni. Lakini watu wanasema katika qadaria wanasema kulli shay'in biqadar, Mwenyezi Mungu ameumba. Naam. Lakini sasa je, si amemuonesha, amemleta wa nafsi wa masawa fa alhamaha fujuraha wa taqwa, akamfahamisha uovu wake na nini na uzuri wake. Na hapa ndio unapata kwamba hadithi hii inasema nini ya Mtume sala nyingine, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna chochote chenye kuzaliwa isipokuwa huzaliwa katika maumbile ya kujua hili zuri na hili baya. Alfitra ambao wanasema instinct ya kumjulisha mtu kwamba hili jema na hili baya. Yuladu ala alfitra ni maumbile, na maumbile haya kama wanasema istilah alfalasifa, mafalsafa wanasema fi istidad liisabati alhikam, ni ile kujitayarisha kwa kuweza kujua hikma ya kila jambo. Ukazaa hivi ndo sahihi, hivi si sahihi, hili ndo jema, hili ndo baya, hili la kufuata, hili la kuacha. Tukiwa binadamu kaumbwa vile, na kwa hivyo mtu anayefanya baya anatazama tazama, hanioni mtu anatekeleza. Kwa nini? Kwa sababu anajua hili nalifanya ni baya, na yule analifanya zuri analifanya mbele za watu wala hajali, kwa sababu anajua hili ndio zuri, au sivyo? Na hii ndio fitra yenyewe, maumbile ya kwamba kujua hili za baya na hili zuri. Najua yote haya, halafu Mwenyezi Mungu hadainahu najdain, Kamuonesha njia mbili, hii mbaya usipite, hii njia nzuri. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, anaitoa akamcha Mwenyezi Mungu akasadikisha dini Uislamu na kila kitu, fasanuyasiru lilyusra, tutamsaidishia njia mpaka ingie peponi. Wa ama man bakhila, alozuia, wastaghna, akajiona yeye kakamilika na kila kitu, hataki chochote kwa mwingine, wakadhaba, akakadhibisha bilhusna, akakadhibisha akasema hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto. Wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, tamwachia, tampururia, tampa sisi kamba ende, tamsahilishia njia yake ya kupotea. Si hataki kufuata, anataka yatba hawahu, anafuata matamanio yake na afate, anatekeza anavyotaka chochote. Kwa hivyo binadamu na Mwenyezi Mungu hata ujue kwamba sio katika jabria, bali qadaria. Mwenyezi Mungu amemkadiria, lakini kwa sababu ilmu al-azali, ilmu yake kabla kila kitu, anajua kwamba atakuja mtu fulani wakati fulani, atazaliwa, ataishi muda fulani, amali zake zitakuwa hivi na hivi na hivi, na mwisho atakufa katika kufur, atakwenda motoni. Huyu atakufa katika imani, ataingia peponi. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo hapa ndio dalili kwamba Qurani kila pahala ukisoma, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, anakuonyesha hii ndio njia yangu iliyonyoka, baada ya kutaja vitu 10 nasaha zake Mwenyezi Mungu, dhalikum wasakum bihi rabbukum, hizo ndio alikunasihini Mwenyezi Mungu, msimshirikishe mtu, wafanyie wazee wema, msidhulumu, msiue nafsi bure bure, msini yote haya, fanyeni hivi fanyeni hivi, yametajwa katika Surat An'am aya 151, 52 na 53, na katika Surat Isra, Bani Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Halafu na mambo mengine mengine, msipunje, msiibe, msifanye nini, msiue, hayo yote yametajwa kuanzia 23 mpaka 30 na katika Surat Isra. Hizi ni wasia ya Mwenyezi Mungu, wasia na saha alizotupa ili tu watu wa imani, ukiwacha mengineyo, the 10 Commandments, wanasema na basi haya mambo Mwenyezi Mungu ametueleza, wana hadha sirati mustaqim. Haya yote kusema ndio hii ndio njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, fateni. Haya, ikiwa mtu amelazimishwa afanye tambua hivyo, fateni. Tena anakatazwa la tattabi'u subul, hakupeni dhambi, msifate njia mbaya za urongi, za dhulma, za kupotofu. Fatafarraqa bikum an sabili, mkafarikiana na njia yake Mwenyezi Mungu, mkafarikiana na njia yake Mwenyezi Mungu, mkawa mko mbali mliopotea. Mwenyezi Mungu anasema pia, afaman yulqa fi nnari, je, yule anayetumbukizwa katika moto, khairun, bora, amman yati aminan yauma alqiyama, au yule anayekuja kwa amani na salama na furaha anaingia peponi siku ya Kiyama. Nani alikuwa bora? Afaman yulqa fi nar khairun, bora huyu, au amman yati amina yauma alqiyama, au huyu? Kwa hivyo akasema i'malu ma shi'tum. Hai maana yake ni i'malu ma shi'tum, fanyeni mnayoyataka. Simepewa huru, mukhayyar wala musayyar? Mukhayyar, kapewa khiari mwenyewe afanye anavyotaka. Kwa hivyo tazama aya hizi, wa nafsi ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Halafu aya kama hizi, aya iliyokuja katika surat hii Al-Isra. Akhi, surat Al-Isra ina mambo mengi sana, mambo matamu sana ya kukaa kuzingatia katika surat Al-Isra. Ukienda katika aya 18, man kana yuridu al-ajilata, anayetaka haraka duniani, ajalna lahu fiha ma nasha, tutampa mali basi tunataka sisi, idadi ya kiwango utajiri, tutampa wewe multimillionaire, tutampa mamilioni tu, tutampa anachotaka. Man arada, anataka dunia huyu, alajila ya haraka, yani maisha duniani, starehe za dunia. Man arada alajila faajalna lahu fiha ma nasha lima nurid, kwa yale tunamtaka. Thumma ja'alna lahu jahannam, tunamjalia jahannam yaslaha, ataingia madhmuman madhura, mwenye kulaumiwa na mwenye kufurushwa, furushwa na baidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Taib, wa pili je, waman arada al-akhirah, haya niambie, amelazimishwa au mwenyewe anaitaka? Mwenyewe anaitaka. Waman arada al-akhirah, na anaitaka akhira, anaitaka nyumba ya akhira, wasaa laha sa'yaha, na kaiendea mbio wasaa vitendo vya kumpeleka peponi, kusali, kufanya kheri, kutoa, kutaka yote, halafu kisha wa huwa mu'min, anafanya yote haya si mu'min, haingi. Lazima shurti hii wa huwa mu'minun. Basi Mwenyezi Mungu anasema faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao basi itakuwa Juhudi yao itakuwa ni ya kushukuriwa, ya kupendwa na Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake. Halafu aya inasema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, kullan numiddu haulai wa haulai, aya 20. Asema wote hawa tunawakunjulia, numiddu, hawa wenye kutaka mapepo na hawa wenye kutaka dunia, wote tunawapa min atai rabbika, katika ataa ya Mola wako mlezi. Subhanallah. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura, wala haijawa neema za Mwenyezi Mungu anazokupa ziwe zinazuilika abadan, hazizuiliki, zinakuja tunateremka. Hata ashabu alwarsha wanaosoma qiraat warsh, anasimama kullan numid haulai wa haulai min atai rabbik, kullan, wote tunawapa, tunawafungulia, tunawanyoshea, tunawamiminia. Yani ukisimama wakfa nzuri sana, eh? Tunawapa. Sasa hizi zote dalili za kuonyesha kwamba binadamu amepewa khiari na ameonyeshwa njia, halafu yule mtu mwingine akasema la, mtu anafanya anavyotaka yeye, sio anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwamba nini? Tizama, mmoja kachuma chuma tufaa, nani kafanya? Allah amefanya mie, fanya mie, mechuma mie. Sasa akaambia basi rejeshe pale pale, ashindwa. Sasa ukitizama falsafa nyingi zimekuja katika wakati wa kwanza Bani Umayya, utawala wa Bani Umayya na Bani Abbas, ikawa vitu vingi watu wameingia katika mambo ya ikhtilafiana, Almu'tazila wal Ash'ariyya wa nini, madhehebu hatutaki kuzungumzia, lakini tunasema kwamba binadamu alipokuja aya kama hii, alladhi khalaqakum fa minkum, mmechagua wenyewe mu'min kafirun wa minkum kafir. Na